Sorry, sijui ni reviolate nini leo ya TikTok, nilikuwa nataka kuingia live. Nimeshinda tu, nimekuja tu yani moja nikakaa hapa tu. Nikasema wacha niangalie what has been happening. Thank you for the guys that have kept me posted throughout the day. Lakini nimekuja hapa by the way nikasikia machozi tu inanitoka kwa machozi yangu. I have watched all that has happened today. Yani nikasikia tu roho yangu haiko sawa. Na nataka niulize politicians, when will this thing go on? Hii kitu itaendelea mpaka lini? Nataka niseme tu, this is a political thing. You created this thing. Imefanya askari, kuna wale hata leo wamegongwa na wakaumizwa mbaya sana. Kuna civilians leo. Jana nimeshinda kuhubiri yote, asubuhi leo nilikuwa live nikihubiri. Let's make sure today at least hatutakuwa na machozi. People have been injured. Yani nyinyi politicians mumefanya hii vita inakaa ni dhidi ya askari na raia. Nataka niwaambie jioni ya leo, yani may thunder strike you all. Yani radi tu yenye inaweza toka mahali inaweza toka ipige wote, yani msipatikane hata mmoja kwa life. Because I don't see the reason why a police officer anatakiwa kuwa injured to that level because of a mess that he or she didn't create. Naangalia a civilian, a Kenyan, mtu anapigwa risasi kwa sababu ya kuamka asubuhi na kuwapigia kura nyinyi. Haki nawaambia Mungu aliye juu mbinguni, God is a rewarder of the actions of men. Mkiwa mmekaa kwa ma TV zenu kwa nyumba, nini mzuri mmeona leo? Imagine mkiwa juu ya mandege, ni kitu gani mzuri mmeona leo? Mkiwa mumekalia import at the best coaches in the world, nataka muniambie ni nini mumeona leo mzuri. Those on the street, be it is a police officer or a civilian, those are my brothers and sisters. A political mess. It has messed everything. Nataka nikuulize tu, nyinyi wanasiasa, leo kwa headlines za leo, nini kitu mzuri mmeona kwa Citizen ama KTN ama NTV ama KBC? Ya nasikia mwili inachamuka kwa uchungu, moyo wangu unavunjika ndani. My eyes are so teary of the events that I've seen in TikTok today. Now you'll come back tomorrow and chest thump venye hamutishwi, venye some of you have been in politics for so many years. When will politics stop taking the lives of people? Today there is a child who has been left without a dad. Leo kuna mtoto ambaye aliajiliwa kazi ya askari afanye haso ainue boma yao. Leo anarudi kwa boma akiwa na injuries za maisha. Kuna mtoto tu amekuja shule Nairobi atarudi bila degree nyumbani, kwa sababu atarudi akiwa ndani ya coffin. Niambieni watu yangu, kwani nyinyi, are you people colonizers? Mko na damu kweli ya Kikenya kweli? Do you even have tribes that you come from? Ama tu tuambiani ukweli, mumezaliwa dunia gani? As a father, as a parent, this has broken me 100 times. Those youth, those young ones, my sisters, my brothers, I don't care if they were in uniform or not. All that I care, they are people that they are Kenyans. All those occurrences of today, who can be a reader somewhere who is very sober, who will sit down and wake up tomorrow chest thumping how they are great in politics? Mtu wa kusema ataleta mabandits na unaweza ongea kitu as a politician, unaweza ongea kitu yote na uende scot free. But leo inaniuma, inaniuma. Big up, big up to OCPD Meru. I think he is County Commander Meru for marching with people. Big up. I salute you, sir. You are a father. I salute you. Thank you so much. I think it is high time police officers not to appear in those demonstrations. Because inaniuma ndani ya law, imagine. The life of a person is very precious. Be it is a cop or a civilian. It is very precious. But nini nime witness? Nini nimeona na macho yangu leo? Yaani nasikia tu naumwa hata na kichwa. When will this thing come to an end? Members of Parliament, when will this thing come to an end? The executive, when will this thing come to an end? The Senate, when will this thing come to an end? The Council of the Governors and their chair, when will this thing come to an end? The county assemblies, when will this thing come to an end? Power. Power can make me witness what I've witnessed today. I swear in the name of the living God. We need very many voices to speak out. This is a time that I don't care about anything. Mutakuja kujipiga kifua hapa kesho venye hamutishwi. But you have seen where power is. It is with the people. The power is with the people.